Africa Radio. Tumeona umetangaza kwamba Machi 1 unarejea Tanzania na Watanzania wanapenda kufahamu ni umejiridhisha nini mpaka ukaamua ama ni nini ambacho kimekusukuma kuamua kurejea nchini?
Kwanza kabisa hakuna binadamu anayeweza akanihakikishia usalama wangu isipokuwa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Kwa hiyo kwamba nimejiridhisha nini ni kwamba pengine nimeongeza imani yangu kwa Mwenyezi Mungu, lakini unafahamu ya kwamba wakati ninakimbia nchini, nilikimbia nchini kwa sababu wakati huo nilikuwa na mgogoro mkubwa sana na serikali wakati huo ambao ilikuwa ikiongozwa na Rais Magufuli.
Mm.
Kuna mipango mingi ilikuwa imepangwa dhidi yangu baada ya uchaguzi mkuu, na sidhani kama ni wakati mwafaka, kama tuna muda wa kutosha wa kuongea wote, lakini nafikiri nitakapokuwa katika mkutano wangu wa hadhara nitasema mambo yote, lakini bila kuwarevili watu ambao walinisaidia sana kupata taarifa muhimu sana ambazo zilikuwa ni hatari kwangu, na ndipo nilipoamua kuacha wazazi, kuacha ndugu, kuacha jamaa, kuacha marafiki, kuacha kila kitu ni unattended.
Mm. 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 Mm.
Niliondoka kila kitu kikiwa ni unattended kabisa. Hata vitu vingine nilikuja kuvipangia ama kutoa maelekezo nikiwa niko Nairobi nini kifanyike, na sikutaka kufanya mzaa wa taarifa niliyoipata, kwa sababu nilipatwa taarifa sio kwa mtu mmoja wala wawili, lakini nilipata taarifa katika vyanzo muhimu, na ninafahamu huko nyuma tulishawahi kupata taarifa kama hizo, kujua Mheshimiwa Lissu.
Mm. Mm.
Nakumbuka Lissu alikuwa analalamika kwenye vyombo vya habari, anapata taarifa, ni watu hawafahamu tu, na hii nafikiri nimeisema mara nyingi hata kwenye vyombo vya habari.
Mm.
Siku moja Lissu kabla hajashambuliwa kwa risasi, hata mbunge Gwajima alimweleza Lissu usiende Dodoma, na tuliona kama ni mzaa, na unajua kilichompata Lissu.
Mm.
Unafahamu Ben Saanane baada ya vitisho vile na taarifa alikuwa akiposti akisema kwamba ninatishiwa, na tuliona kama ni mzaa, mpaka leo hatujui Ben Saanane yuko wapi. Mawazo, Alphonse Mawazo wakati anauawa, mimi mwenyewe alikuwa na communicate na mimi, ananiambia natishiwa sana maisha.
Mm.
Kwa sikutaka kufanya mzaa wa zile taarifa, kwa niliamua.
Lema, historia yako ya kuondoka wengi wanaifahamu na vizuri ulitoa taarifa pia wakati unaondoka kwamba sababu gani imefanya uondoke, lakini kubwa unarejea. Mipango yako kisiasa kwa sasa ipoje? Unarejea kwa ajili ya kuanza harakati za siasa ama kwa ajili ya kupumzika nyumbani?
No, actually kimsingi kabisa na toka nimeondoka Tanzania, kama wewe ni shahidi ama unanifuatilia, sijawahi kunyamaza juu ya nchi yangu.
Mm.
Sijawahi kunyamaza katika juu ya nchi yangu kabisa. Na hapa nilipo mimi nimefungua biashara na naendelea vizuri, lakini kuna baadhi ya vitu vingine ama shughuli nyingine naziacha ili kuja angalau kufanya wito wangu mkuu ambao nauona kama ndio wito wangu wa maisha wa kutumikia nchi yangu katika kupigania na kukuza demokrasia na utawala bora.
Mm.
Na sasa ambacho kimenisukuma zaidi ni kwamba nimewachunguza sana watu huku, nchi mbalimbali ambazo nimekwenda, nimerealize kitu kimoja: mafanikio yao yanayoitwa mafanikio yamejikita katika jambo moja tu la msingi, utawala bora na utii wa utawala wa sheria. Kwa kimsingi nakuja kufanya kazi ambayo nilikuwa naifanya na ambayo sijawahi kuisimama, ya kupigania nchi, kazi ya kuelimisha watu na vile vile kazi ya kuisaidia chama tawala kutawala vizuri, kwa sababu unapokuwa na vibrant democracy ama unapokuwa na vibrant opposition, unawafanya hata walioko madarakani waweze kufikiria juu ya utawala vizuri.
Mm. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo tunakuja kusaidia serikali iliyoko madarakani kufikiri vizuri, kuwaza vizuri na kutawala vizuri.
Mm. Lema, unarudi wakati ambao mikutano ya hadhara imefunguliwa na kwa bahati si mbaya, sijui ni bahati ya aina gani, kuna malalamiko yamekuwa yakitolewa na mpaka mwenyekiti wa chama chako pia analaumu kwamba baadhi ya viongozi kwenye chama chake wamekuwa wakidhani kwamba yeye analamba asali, neno hilo amekuwa akilitumia. Wewe kwako kama mwanachama mkongwe wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, maoni yako ni yapi kwenye suala hili Lema?
Labda niseme tu kama umemsikiliza mwenyekiti Mbowe mara nyingi,
Ndio.
mashaka ambayo nafikiri yamekuwa yakisemwa labda yalisababishwa na historia ya chama chetu kuto kupata fursa ya kuongea mambo ya nchi, ambapo fursa hiyo chama chetu kilikuwa kikipigania wakati Jakaya ni rais, wakati Magufuli ni rais.
Ndio. Ndio.
Sasa hali ilivyokuwa na ya kisiasa na yeye alivyokuwa ametoka magereza, humbleness yake, unyenyekevu wake ambao kwa kweli na busara yake ni hali ya juu sana, ilifanya pengine wanachama ambao wana makovu mengi wasimuelewe kirahisi.
Ndio.
Mimi nilikuwa ni mtu mmoja ambaye nafahamu mwenyekiti hawezi kulamba asali, namjua vizuri sana mwenyekiti hawezi kuuza utu wake kwa gharama yoyote ile, hawezi. Lakini mimi mwenyewe nilikuwa na mashaka sana kwamba pengine haya maridhiano yanayoendelea yanaweza yasiwe na muafaka mzuri, lakini yamekuwa na mafanikio sana. Mimi nimeondoka hapo Tanzania, nilikuwa na kesi nyingi High Court, lakini kesi zangu zote zimeshafutwa.
Mm.
Ninafahamu marafiki zetu wengi ambao wamefutiwa kesi. Hizo kesi zilikuwa za uonevu, lakini kimsingi ni kwamba zilikuwa ni kesi tayari. Kwa hiyo maana katika masuala ya mazungumzo, hizo pia zilikuwa ni maeneo ya mazungumzo, na pamoja na ambao tulikuwa wamishoni kuweza kurudi nchini.
Mm.
Kwa wasiwasi sio kwamba wasiwasi ulikuwa ni mkubwa kwa wanachama wa Chadema wenye makovu mengi, na ni kwa sababu ya kutokuwa na imani na Chama cha Mapinduzi, ndio sababu waliweza kufikiri kwamba pengine ustaarabu wa mwenyekiti ama upole wa mwenyekiti ungeweza kuwa na ulakini, lakini siku ya mwisho ameprove beyond reasonable doubt kwamba kuchechemelea jambo na kuliongelea jambo na kuvumilia inaweza ikawa na msingi zaidi
Mm. Mm.
Inaweza ikawa na msingi sana.
katika siku za usoni. Na hiyo
Mheshimiwa Lema, sasa tayari unakuja tayari kukiwa kuna makundi mawili tayari kwenye chama chenu. Kundi la kwanza ni hilo ambalo nyinyi mnamuunga mkono mwenyekiti kwamba hajalamba asali, na kuna wapo viongozi ambao tayari wanaamini mwenyekiti amelamba asali. Mwelekeo wa chama ni upi sasa kwenye hii?
hakuna makundi mawili. Chadema ni chama kimoja, lakini Chadema si chama cha mawe ama chama cha miti. Chadema ni chama cha watu wanaofikiria. Kwa hiyo Chadema watu wanapotofautiana sio kwamba kunakuwa na makundi. Labda pengine mngekuwa mnapata fursa ya kuhudhuria vikao vikuu vya kamati kuu ya Chadema, mngejua pengine chama hiki siku kikitawala nchi ingepata faida sana, manufaa makubwa. Ukiangalia kamati kuu ya Chadema vikao vyake hakuna chawa, watu wanajadili, watu wanadadisi, watu wanajenga hoja na hoja ndio inapitishwa. Ndio maana Chadema kila kitu kinafanyika kwa mujibu wa vikao. Kwa hiyo hakuna makundi mawili. Lao Chadema wako kwenye retreat, kwa mfano sasa hivi ninavyokuambia walikuwa Morogoro. Kamati kuu yote inafanya retreat namna gani ya mipango kazi ya chama mwaka mzima, namna gani kujenga chama, namna gani ya kutafuta katiba, namna gani ya kutafuta tume huru ya uchaguzi. Nafahamu makamu mwenyekiti naye aliitwa kwa dharura, na mimi na sisi wote tukaambiwa rudini sasa tuanze kufanya kazi ya siasa. Makamu mwenyekiti akaambiwa isifike mwezi wa pili wameshafika nyumbani kwa ajili ya kuandaa maazimio yalitoka kwenye kikao cha kamati kuu. Kwa hiyo Chadema hakuna makundi, Chadema hakuna makundi, ila Chadema kuna watu ambao wanajua kujadiliana na hakuna hofu.
Sawa sawa.
Chadema hakuna watu wa ndio mzee.
Sawa sawa.
Chadema kuna watu wa mjadala.
Sawa sawa. Mheshimiwa Lema, unarejea Arusha sasa ukiwa kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mambo mengi Gambo anasema ameyamaliza. Wewe ukija utakuja na jipya lipi kwa wana wa Arusha? Karibu sana.
Kwanza ni bahati mbaya na siwezi tu kukata simu, lakini bahati mbaya sana kwamba nafanya mjadala kuhusu huyu mtu. Sio hadhi yangu, sio saizi yangu, na siji kuwa sifanyi siasa kuwa mbunge.
Ndio.
Sifanyi siasa kuwa mbunge. Ubunge haujawahi kuwa na maana kwangu zaidi ya mateso. Yaani siasa kwangu haijawahi kuwa na maana zaidi ya mateso. Nimekwenda polisi zaidi ya mara 100, nimekwenda magereza mara nyingi, biashara zetu zimeharibiwa, na sasa mpaka nimekimbia nyumbani. Lakini imekuwa ni wito na utumishi. Kwa hiyo ninarudi kufanya utumishi. Kwa hiyo siwezi sana kujadili, nikitaka kujadili habari ya nchi nitajadili miaka 61 ama miaka 62 ya uhuru wa Tanzania.
kwamba Dar es Salaam ikikosekana masika ya miezi 3, nyie wote hapo hamuogi. Ninaweza nikajadili miaka 62 ya uhuru wa Tanzania kwamba mvua isiponyesha Kidatu, nyie wote hapo mnatumia mshumaa na vibatari. Kwa kama najadili, sijadili swala la pocket ndogo ndogo. Tuna ndoto kubwa juu ya nchi. Tuna vision kubwa juu ya nchi. Mimi siangalii Tanzania mwaka 2025. Naangalia Tanzania ya binti yangu, wa mtoto wa mtoto wa binti yangu. Naiangalia Tanzania miaka 100 kutoka sasa. Nikiangalia Tanzania naangalia kuhusu climate change itaathiri nini wajukuu zangu. Nikiangalia Tanzania naangalia mfumo wa elimu ambao huandai watu kuwa wabunifu, wanaendaje kuingia katika soko la ulimwengu ambako roboti zinaanza kufanya kazi kama binadamu, kwamba binadamu anaweza akatengeneza mwanadamu wa plastiki na akabehave kama mwanaume ama kama mwanamke. Ninaiangalia Tanzania katika ushindani huo. Ninaiangalia Tanzania ambayo ilikuwa inajivunia makaa mawe kama rasilimali, lakini leo makaa mawe yanapigwa vita dunia nzima kwa sababu ya green energy.
Ndio.
Najiangalia Tanzania itakuwaje kwa zile rasilimali ambazo leo sio rasilimali. Naangalia Tanzania ambayo ilikuwa inafikiri almasi ni rasilimali, wakati leo Switzerland wameanza kutengeneza almasi za viwandani